Baba Chimi na Mama Chimi. Mtazamaji, tukiendelea, kwa kawaida upishi majumbani hasa maeneo ya mashinani hutegemea kuni au makaa ya kawaida. Kikundi kimoja cha kina mama katika kaunti ya Kakamega hata hivyo kimezamia ubunifu wa kipekee na sasa kinaunda makaa kutokana na karatasi zilizochanganywa na uchafu mwingine. Kulingana nao, ubunifu wao haulengi tu kawi safi ila pia kusafisha mazingira. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Eneo la Musonga viungani mwa mji wa Kakamega, tunakutana na kundi hili la kina mama kwa jina New Ricada Women Group likijitayarisha kuanza shughuli zake za kuunda makaa kutokana na karatasi na uchafu wa makaa. Irene Nasimiyu ambaye ni mwanafunzi wa taaluma ya mawasiliano katika chuo kikuu cha Masinde Muliro aliyewaleta pamoja kina mama hao, anasema alikuwa na msukumo zaidi ya mmoja.
We came together because we wanted to join our nation, the world, in mitigating climate change and also adapting to climate change issues. Secondly, we came together because this is an income generating activity for the women or for the community here. Why? Because the level of poverty in this community is very high and most women were just seated at home doing their normal house chores, but they were doing nothing in terms of bringing an income generating onto their table.
Bila ya kupoteza wakati, wanaanza mchakato huo. Kwanza karatasi zinakatwakatwa kwa vipande vidogo vidogo na kuloweshwa kwenye maji kwa dakika kama 5 hadi 10 hivi.
Sasa hii ni makaratasi.
Kisha mchanganyiko huo uji uji unachanganywa tena na uchafu wa makaa uliochungwa kwenye kichungi pamoja na shira ya miwa, yani molasses.
Why do we use the molasses? Molasses is like a binder. It makes the charcoal briquettes more stronger. Initially, we were not using the molasses, we were using the cow dung. But ourselves, we were complaining of kwa nini makaa iko na moshi na iko na harufu ya cow dung. So we decided that we don't want our customers to complain again. So we decided to use the molasses. You won't feel any smell.
Mchanganyiko huo kisha baadaye unasindiliwa kwenye chupa hizi za mafuta kwa lengo la kupata umbo na vipimo hitajika.
Good, good. Pole pole.
Kwa ustadi na umakini, mama hawa wanaafikia malengo yao, na mchanganyiko huo ukiwa bado nyevunyevu unaanikwa juani kwa siku kama 2 hivi. Awali walikuwa wakipata mali ghafi, yani karatasi na uchafu wa makaa kutoka mitaani, ila sasa waliokuwa wakiwapa wameanza kuwauzia, kwani wameng'amua umuhimu wake, na sasa wao pia wanahisi ipo haja ya kubadili, huku wakisema kinyume na makaa ya kawaida, haya yamewapunguzia gharama.
Uzuri wa briquettes, ukiwekelea kwa jiko ina burn 3 times more than ile ya kawaida. So utapata kwamba ukishawekelea once, utapata kwamba inapika ugali, inapika mboga, na pia unaweza ukachemsha maji ya watoto kuoga asubuhi, ama pia unaweza pika chai ukaiweka kwa thermos, watoto wakiamka asubuhi watapata hiyo chai ingali moto, ama maji ya kuoga umemwaga mahali na watoto wanaoga.
Nilikuwa natafuta kuni ndio nipige maharagwe. Saa hii nikiweka jiko moja na niweke maharagwe nitatoa kama imeiva, iko tayari, watoto wanaanza kukula. Na hii makaa yetu imekusaidia, unauza, unapata gorogoro, unapata sukari.
Makaa ya kawaida hutoa moshi mwingi na hewa hatari ya kaboni. Wakiwa na uhamasisho wa kutosha, wanasema uvumbuzi huu utapunguza hili kwa kiasi kikubwa. Kulingana na takwimu za shirika la chakula duniani WHO, watu milioni 3.2 waliaga dunia mwaka 2020 kutokana na maradhi yaliyosababishwa na kutougua vyema kwa makaa ya kupika.
Makaa ya kawaida ukiacha kwa nyumba, kama umeacha mtoto ndani, utapata mtoto kama amesimia, hata we mwenyewe. Na hii hakuna harufu, unapika tu polepole, hata mtu hawezi jua unapika.
Charcoal briquettes haina moshi hata kidogo, na jioni nikishapika natumia mpaka kwa nyumba. Nikipika sapa naweka githeri yangu italala kwa nyumba hapo, bora nimeiweka hapo jikoni. Asubuhi nikiamka githeri imeiva, hakuna moshi ya kusumbua familia. Hata mtu hawezi jua unapika, atasikia tu harufu tamu ya chakula.
Kikundi hiki hata hivyo kinasema mashine ya kisasa ndiyo suluhu kwao, kwani itawapiga jeki kuunda makaa haya kwa wingi na kuielimisha jamii kuhusu umuhimu na faida yake, kwani kawi safi si jawabu kwa hewa safi tu, ila pia mazingira yanadumishwa. Alan Ochanda, KTN News.
Zaidi ya miti milioni 150 imepandwa.